Na tiketi ya kwenda hatua nyingine baada ya kuivurugua Asas ya Djibouti goli 5-1. Hawa walio mbele yako ni wanamichezo, ni mashabiki wa klabu ya Simba, ni watani wa jadi wa klabu ya Yanga, na wao pia wamekuwa sehemu ya kufukiza ubani kwa watani zao kwenda kusonga mbele. Bwana, nataka mtuambie kwanza nini ambacho kimewafanya mje muangalie mbungi ya watani zenu wa jadi. Naanzia huku.
Sisi ni watu ambao tunapenda mpira na starehe yetu ni mpira.
Wewe starehe yako ni mpira.
Ni mpira. Sasa kwa nini sije huko?
Wewe una starehe nyingine?
Sina starehe nyingine. Ukinikuta nipige panga.
Sasa mtani anambugiza Asas 5-1. Ulitegemea mvua hii?
Nilitegemea kwa sababu kilabu bingwa misimu yote ile huwa timu ndogo zipo, hazikosekani. Ila raundi inayofuata akishinda goli 7 kama hizi, nikate kichwa.
Yanga akimfunga Al Merrikh goli 7 jumla nikate ndoyo.
Nikate kichwa.
Sasa serikali inaonyesha salama kweli kishakata kichwa.
Nikate kichwa, nimekuruhusu.
Kwamba una wasiwasi na Yanga kwamba raundi inayofuata dhidi ya Al Merrikh ya Sudani hawatovuka ama watavuka lakini watafunga magoli mengi.
Watavuka lakini hatashinda goli 7.
Goli 7 hazitapatikana kama hivi.
Hizo ni nyingi sana.
Ni nyingi sana.
Kuna mtu kanitumia message hapa, anaitwa Kisugu, shabiki wa Simba mwenzenu.
Ya, namjua na namheshimu sana.
Anasema mechi za Ndondokela zimeishia hapa. Ina maana Asas ni timu ya Ndondokela?
Ndio. Kwanza angalia golikipa tu alivyoumia yule, angalia aliingia. Kwamba ile timu kifupi haijiwezi. Guest hoteli wamelipiwa.
Wamelipiwa na nani?
Ujui?
Mimi mgeni ndio maana nimeuliza.
Nakupa, wamelipiwa hoteli, chakula, nauli kutoka hapa, yani mpaka anarudi kwao.
Ubalozi wa Djibouti mwalipia Asas ama nani kalipa?
Utajaza mbele. Weka dash, utajaza mbele.
Kuna bracket, kuna mstari ndani itajaza nini?
Weka dash, unaruka mstari.
Mabano.
Bracket Kiingereza.
Sasa mbona Kiingereza? Nataka nihamie kwa mwanako. Sio ndio baba, leo tutafanya debate ndefu sana hapa. Nitakurudia wewe, kuna mambo kuuliza msingi sana hapa. Bwana mwanangu, tumekutana kwenye daladala juzi kati tukapiga stories hapa na pale, lakini leo tumekutana hapa Chamazi. Yanga anawapa stress mashabiki wa Simba namna anavyocheza mechi zake.
Tupi stress. Ila kwa namna anavyocheza wametushtua kwamba zile goli mbili tatu mnazoshinda msishinde tena hizo. Alafu wamefanya makosa makubwa sana kutushtua. Wasingetushtua. Wangekuja kimya kimya kama wana uwezo na wakapita. Lakini wametushtua, hasa wameshtua sehemu mbaya. Sisi tutaanza mechi inayofuata tunaanza kupiga 10-10 huko.
Kwa mpata stress kwa mechi ijayo mtaanza kupiga watu 10-10. Lakini wanasema kwamba Miguel Gamondi anavyofundisha timu yake, watu wa Simba wanatamani wangempata Miguel Gamondi. Mnatamani mngekuwa na Gamondi kuliko Robertinho?
Hapana. Robertinho ni kocha wetu mzuri. Robertinho ni kocha mwenye akili. Robertinho ndio maana unajua kocha yote anakuwa Simba ni kocha mwenye quality. Ila tu na Gamondi naye ni kocha mzuri. Unajua Gamondi amekuja kuitengeneza timu, tulijua atakuja kuiandaa. Kumbe ni kocha ambaye anaweza kutengeneza muendelezo. Unajua amekuja kuweka muendelezo. Muendelezo alipoishia pale Nabi amekuja kuendelea. Unajua Nabi katoka ni kocha mzuri sana, amekuja Gamondi ni kocha mzuri. Mwanzo anakuja tukasema labda Gamondi anakuja kuidondosha Yanga na tukafikiria kabisa kwamba Mayele kashaondoka Yanga basi Yanga itakuwa chini. Lakini mafikirio yetu yalikuwa yako chini. Yanga ni ya moto. Ligi kuu bado itakuwa ushindani ni mkubwa sana. Ushindani mkubwa. Sisi tupo kileleni. Najua kabisa tunaye mtu wa kutufukuza. Sababu tulikuwa tunapiga mahesabu tunaiona Yanga kwenye nafasi ya 4. Tunamuona Azam, tunamuona Singida. Lakini sasa hivi tunamuona Yanga kwenye nafasi ya pili. Tuwezi mpa priority kusema yuko nafasi ya kwanza? Hapana. Simba ni timu nyingine, hawezi kufika kwenye level hizo. Lakini ndio maana sisi tunakuja sana kuangalia mechi za Yanga. Unajua kuna baadhi ya vitu nasi tunaangalia. Sisi ni kama alivyosema ndugu yangu, sisi tunapenda michezo kuliko kitu kingine chochote.
Kuna mambo mazuri mnajifunza Yanga.
Ya, vipo kizuri tutakichukua, kibaya tutakiacha kama kilivyo.
Vizuri gani ambavyo Yanga mmejifunza mpaka sasa hivi?
Cha kwanza kabisa kizuri, naomba hii ya mtu yoyote akisikiliza aliweke kichwani. Kizuri ambacho tunakiona kwa Yanga, kocha anawatumia wachezaji wake wote. Wachezaji wote anawatumia. Hilo tunaliongea naliweka wazi.
Kwa hiyo na nyinyi mnatamani Simba Robertinho anatumia wachezaji wote.
Wote awatumie. Unajua mchezaji yoyote anayosajiliwa Simba tumuamini.
Ni mchezaji. Unajua ukishasajiliwa Simba umesajiliwa kwenye timu kubwa, ina maana viongozi walikuona ukicheza katika timu nyingine. Ina maana walikutoa katika timu nyingine, waliona una msaada kwenye ile timu. Ukija Simba utaongeza msaada. Kwa hiyo tunahitaji wale wachezaji wa Simba ambao wengine hawachezi, wapewe nafasi, wapewe nafasi waonyeshe. Inawezekana kuna kitu ndani yao ikatusaidia baadaye, lakini sio kuwachezea kuwatumia wachezaji ambao ni kidogo. Unajua kama msimu uliopita mimi naliongea tu ili tulikosa ubingwa kwa sababu ya kuwatumia wachezaji kidogo. Msimu uliopita hatujamtumia Moses Phiri, si ndio hivyo?
Yeah.
Hatujamtumia Banda, Sako yenyewe tunamtumia kidogo tu. Tujatumia wachezaji wengi sana. Umeona? Kwa kuangalia mchezaji mmoja mwenye jihadi, mwenye kutumia nafasi yake. Lakini kujua kwamba kuna wengine wanataka kuonyesha pia, tuwape nafasi. Mimi namuomba tu Robertinho, ni kocha wetu, tunampenda, kocha mkubwa sana. Unajua tangu afike hapa kwanza Yanga hajawahi kutufunga, hajawahi kufungwa na Yanga. Namuomba kuna baadhi ya vitu asisite kuvichukua kwa mtu mwingine. Kuwatumia wachezaji wote ni kitu cha msingi sana.
Bwana wachomekea, naona kabisa leo Max Nzengeli Day imeshamiri mpaka kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Huna hofu kuchomekea kwa staili ya Max Nzengeli?
Mi sina hofu kwa sababu mimi napenda kazi anayofanya Ahmed Ally, Ally Kamwe wanavyoishi, wana enjoy. Ndio na sisi tunaishi, tuna
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Basi shughuli kaja mwenyeji.
enjoy.
Wanasema hivi mwenye nyumba kai foleni. Haya.
Sasa mwenye nyumba ngoja.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Mwenye nyumba ni shabiki wa Yanga.
Baba na mwana,
Huyo ni mwalimu.
Mwenye nyumba tuache
sikiliza basi.
Na umechomekea kwenye staili yake.
kidogo.
Baba, umesikia? Umekuja uwanjani kwanza mwangalieni. Kachomekea. Max Day kachomekea. Waziri mkuu kachomekea. Huyu ni mbunge wangu, mimi ndo waziri mkuu. Sasa sikia basi, sikia basi, sikia basi.
Umeona? Vyeo vimepanda.
Protokali, msikilize waziri mkuu.
Yaani kiheshima nataka unisikilize mimi. Bingwa wa nchi wa ligi kuu Tanzania bara, mwanafamilia wa CAF, finalist wa CAF, alisaidia kupeleka ligi nafasi ya 6 barani Afrika.
Ni Azam TV.
Akili za madunduka hizo. Yaani ligi, yani kuonesha kwa Azamu, sikiza basi. Sikia basi, sikia basi. Tunambatiza. Akwa kidogo.
Vaa kidogo, vaa kidogo tu.
Ngoja kidogo.
Simba anavalishwa bendera huko. Vaa kidogo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Shabiki wa Simba anavalishwa.
Ina lebo, ina lebo haya.
Pendeze.
Hamna bana.
Baba na mwana.
Kidogo tu.
Baba na mwana umependeza.
Muona mambo
Mimi namficha.
Baba na mwana.
Ndugu yangu msivishe. Ndugu yangu msivishe kofia.
hicho unachokiona
Sivai.
Ndugu yangu.
anaambiwa vae.
Msivishe kofia ndugu yangu.
Kagoma, kagoma.
Kitu moja.
Tufanye kama ndo birthday yake.
Umegoma.
Sivai.
Hebu tufanye kama ndo birthday yake.
Tumegoma. Hii hapana.
Sikia, sikiza.
Siwezi kuvaa, siwezi.
Waziri mkuu anaongea.
Sasa umesikia mwanangu, baba na mwana nakusaidia. Baba na mwana nakusaidia.
Ndio.
Azam hajasaidia kupeleka katika CAF ranking ligi ya Azam nafasi ya 6 kwa sababu havina uhusiano wowote, yani kuonyesha kwa TV na ligi kupeleka nafasi ya 6. Ligi inapeleka nafasi ya 6, timu ikifanya vizuri. Unaelewa sijui unaelewa baba, sikia basi, sikia basi.
Sasa Simba si ndio sisi na Azam.
Sikia basi, Simba na Azam. Nyie mmefanya vizuri kivipi?
Ha? Wewe. Mwalimu, Waziri mkuu bwana, waziri mbona unatuaibisha waziri mkuu?
Ngoja kwanza baba na mwana sikiza basi. Sikia basi. Sikia basi, sikia basi.
Nchi hamna timu yenye pointi nyingi zaidi ya Simba Sports nchi hii.
Hamna Inajulikana, iko wazi.
Sawa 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 sawa. Umesikia huyu
Waziri si waziri?
Kwa hiyo Simba mmefanya vizuri kuliko Yanga.
sikia basi, ngoja kwanza basi.
Iko wazi eh?
Huyu anasema Simba amefanya vizuri kuliko Yanga. Si kuna kafu au mna kafu? Ngoja sikia basi, nakusaidia mdogo wangu, tukusaidie.
Kafu ipo.
Msimu huu timu ambayo imekusanya pointi nyingi katika msimu huu ni National amekusanya pointi 30. Wa pili amekusanya ni Wydad Casablanca pointi 25.
Ndio.
Wa tatu ni USM Alger pointi 25. Wa nne ni Yanga pointi 20. Umeelewa sijui? Umeelewa? Niambie Simba amekusanya pointi ngapi msimu huu?
Sasa tunakwambia hivi.
Swali langu umeelewa lakini?
Sisi subiri sasa, hilo swali lako tuliache kidogo. Faza, mwandishi wa habari.
Ngoja nimsaidie.
Isike ngoja kwanza basi.
Ngoja.
Ngoja isike sibi kwa basi, sibi basi.
Isike. Sawa, sikiliza. Subiri, subiri mwalimu, waziri.
Sikia basi basi. Sikia basi. Kiwale, nimeuliza swali zuri. Msimu huu si mashindano yameisha? Si ndio hivyo? CAF ametoa zile pointi. Nimekwambia bingwa wa klabu bingwa National amekusanya pointi 30. Wydad ambaye kwa nafasi ya pili amekusanya pointi 25. Usma amekusanya pointi 25. Young African amekusanya pointi 20. Si ndio? Na Mamelodi amekusanya pointi 20. Simba msimu huu kwa mujibu wa CAF zimetoa team the best four ambao sibi basi timu nne zimekusanya pointi nyingi, Yanga imo. Simba nafasi ya ngapi
Anapoa amekusanya pointi ngapi?
msimu huu?
Subiri sasa. Kwa msimu huu tusizungumzie hiyo point. Kwa sababu subiri, subiri, hamjanielewa.
Ngoja kwanza swali
Tunajaribu kujumlisha tu.
sikia basi Kiwale, mimi sitakusaidia ndugu yangu. Nimekuuliza msimu huu Hayo mengine tutakuja kuzungumza msimu huu umekusanya pointi ngapi ili dunia wakuone ni bora katika timu bora katika ukanda.
Sasa msimu huu hatutaki kuende shirikisho.
Sikia basi.
Msimu huu uwe
Sikiza basi.
Hamna shirikisho kwanza.
klabu bingwa.
Ngoja kwanza basi.
Ukigongwa imeenda.
Yale mashindano, umesikia?
Hivi hilo ndo swali au jibu?
Yale mashindano, umesikia mashindano.
Swali lake gumu, anatuchanganya.
Sikia basi. Umesikia baba na mwana?
Baba na mwana, swali
Baba sikia
Swali gumu.
sio gumu.
baba, umesikia swali jepesi.
Swali lake gumu. Sasa na ugumu gani?
Swali ugumu gani sasa? Wewe ukisema Simba kusha pointi ngapi msimu huu?
Simba kakusanya pointi ngapi?
Nchi timu yenye pointi nyingi ni Simba.
Mbona swali jepesi?
Nchi
Yaani swali jepesi hivi katika msimu huu. Kama hujui Simba kusanya pointi ngapi? Simba amekusanya pointi 15 msimu huu. Umeelewa sijui? Pointi 15. Jiulize, Yanga amekusanya pointi 20 na kusanya pointi 15, nani mwenye pointi nyingi?
ni Simba kwa sababu Simba yupo klabu bingwa.
Ndio swali jepesi. Yaani Simba mwenye pointi 15 ndio nyingi kuliko pointi 20. Haya
Kwa 20 na 15 nyingi.
Klabu bingwa.
basi.
Ku 20 na 15 15 nyingi.
15 ni nyingi kwa sababu klabu bingwa.
So sikiza basi mdogo wangu. Baba na mwana, baba na mwana, baba na mwana. Sikia basi.
Mimi nashukuru jamani.
Usiondoke kiwanja, usiondoke. Usiondoke basi.
Tulia na usafiri.
Basi mimi ngoja kwanza wewe usiondoke.
Ndugu yangu huyu atazidi kudidimia. Hali ikiendelea goli 5 zinamfifisha tu.
Anakuwa
Zinamfifisha tu.
wewe bwana, umechomekea kumbe, nataka nikwambie uchomekee.
Zinamfifisha tu.
Haya.
Nzengeli mtupu. Yaani mzengeli mtupu hapo unapomuona. Ni mzengeli mtupu.
Max Mpia, si unamfahamu?
Namfahamu.
Hatari yule jamaa eh?
Ana balaa. Ana balaa.
Umekubali moto. Paka mzua zua vipi?
Bwana.
Yao yao vipi?
Anaitwa nani? Sijui anaitwa nani?
Pakam
Paka mzua zua.
vipi?
Kwa kweli bwana, mpira bwana ni vitu vya wazi.
Hao jamaa vipi?
Jamani, kwa kweli tusifichane. Tangia siku ya kwanza, siku ya Mwananchi, mimi yule Max niliwaambia watu, najua mnakumbuka. Jamani, huyu mtu angalia mtu anavyocheza. Yaani kuna mchezaji akija siku moja tu. Ila yule Konko ni yule.
Yao yao vipi?
Yao yao sawa. Konko ni mle hamna mtu. Mimi nakwambia kweli.
Yule urefu wa bure.
Konkoni hamna kitu. Ile namba aimudu muuzize yule dogo yule. Nafasi 5 dogo anakuweka. We Konkoni yule.
Konkoni kacheza mechi mbili,
Tumepigwa hata kama kacheza mechi mbili.
mechi mbili goli mbili.
Mchezaji anaonekana. Kwa nini nimekwambia Max? Toka siku ya kwanza nakupa kitu. Kwa nini unaniambia zoa zoa? Toka kiwa Aski Mimosa namjua. Ila huyu Konkoni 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 Konkoni.
Sasa mimi nataka tumalize kitu kimoja, swali moja. Yanga na Simba, nani amelamba dume kwenye usajili kiujumla?
Yanga Simba amelamba dume kwa sababu
Na Simba, nani amelamba dume kwenye usajili? Haya basi, asante. Mimi sitaki sababu. Asante sana. Mimi nimemaliza.
Tuie razi kwa tufananisha.